Fahamu anakuja kikosi cha Yanga tayari kina nyota. Kuna mtu kama Stephane Aziz Ki, kuna Pacome, kuna Nzengeli na wengine lukuki tu kina Yaokwasi, kina Djigui Diarra. Kwa hiyo nadhani yeye anakuja kuongeza nguvu. Na Yanga alikuwa imuhitaji zaidi sana Chama, ila Chama alizihitaji hela za Young Africans nyingi sana. Kwa hiyo nadhani hii ni win-win situation. Tumelipa kisasi, tumefaulu kwenye kibiashara. Kiwanjani sasa tutamwachia Master Gamondi ataamua. Na uzuri timu yetu haina funga funga. Kwenye mkataba leo saini Chama, hakuna sehemu inasema Gamondi aingie kwenye mfumo wa Chama. Hakuna sehemu inasema sijui kiongozi lazima aingie kwenye mfumo wa Chama. Kwa hiyo Chama huku anakuja with the full of discipline. Anakuja kazini. Na Yanga ni timu ambayo haitaki ubabaishaji. Unaweza ukajiona ni star mkubwa sana, ukaja kwenye kikosi cha Young Africans, ukakutana na mastaa zaidi yako. Kwa hiyo lazima kijana aelewe kwamba anakuja kwenye timu ya watu, timu ambayo imebeba mioyo yetu. Sasa ile tabia sijui amegoma, amesimamishwa na Simba, wana Simba wanasema sijui arudi hivyo hivyo. Huku Yanga akizingua unazingua. Ukituzingua tunakuzingua. Kwa nadhani Chama ni usajili mzuri kwa nje, kabla ya kuja kumuona kiwanjani atakuwa. Unajua ya Mungu mengi bwana, ya kuku mayai. Hazard anatoka Chelsea wa moto balaa. Anahamia Madrid ni kama ameflop. Kwa hiyo nadhani tusubiri kwanza tuone Chama atatupa nini kiwanjani. Cha nje ya uwanja tayari Yanga tunaongoza parefu mno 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 mno, mbali sana. Kuna mtu ambaye hamtaki Chama ndugu yangu. Yaani kuna mtu ambaye hamtaki Chama Tanzania. Nadhani Chama amekuja kuset standard. Chama anakuja kuonyesha wachambuzi kila kitu kinawezekana. Chama anakuja kuonyesha Yanga ni next level. Wengi sana hapa wameimba Yanga kila msimu anamsajili Chama, lakini msimu ukianza anachezea Simba. Tunataka tuone msimu huu Clatous Chota Chama atachezea Simba au atachezea wapi? Yaani engineer amtake mchezaji amshindwe. Mtu wiki nzima anazunguka na Ashraf Hakimi. Hata rais wa PSG hawezi akafanya vile anavyofanya engineer. Lini umemwona rais wa PSG wewe muda wote yuko na Mbappe au yuko na Hakimi? Lakini engineer akiamua jambo lake linaamulika. Tukao nadhani ndugu yangu tena wana bahati. Jambo la Chama limekuja, tuko na majonzi ya kumpoteza chairman wetu Yusuf Manji. Mbali na hapo bango ungeliona maandamano tuliopanga kuyafanya Tandale tunayafanya tukiwa na huzuni ya kumpoteza mwenyekiti. Lakini Chama angekuja kwenye system ambayo hatuna majonzi, watu wangelia. Nadhani hata comments zenyewe zinaelezea mashabiki wa Simba wameumia kiasi gani. Na hii wiki mimi nitakuwa busy tu kupost clip za mashabiki wa Simba wakiwa wanamsifia Clatous Chota Chama. Mzee wa Saluti mwenyewe alishasema mtu ambaye anamfananisha Chama na mchezaji yoyote apigwe makofi. Dr. Mo mnashinda naye kila siku hapa, anajua ubora wa Clatous Chota Chama. Sio tu Dr. Mo, Mangungu mwenyewe anajua ubora wa Chama. Kila mtu anajua ubora wa Chama ndugu yangu. Yaani kila mtu anajua ubora wa Chama ndugu yangu. Chama is Chama ndugu yangu.
Au vipi?
Chama is Chama.
Kitu gani kinakufurahisha kwa majirani hizi thank you na welcome zinazoendelea?
Wanaoingia ndugu yangu, no, sikia sasa hizo fununu za wachambuzi. Wanaoingia naona quality yao ni ndogo kuliko wanaotoka. Sidhani kama Simba sokoni watampata beki kama Inonga tena. Sidhani Simba sokoni wanaweza kumpata kiungo kama Clatous Chota Chama. Sidhani Simba wanaweza kumpata shabiki kama Dr. Mo na Agi Simba. Kwa hiyo nadhani thank you zinatia hofu zaidi kuliko welcome zinazoingia ndani ya klabu ya Simba.
Kwa maana watu wamemwacha Inonga, wamemwacha Saido, wamemwacha Miquissone, Chama wanasema wanaisuka Simba mpya itakuja kuleta mapinduzi ndani na nje ya mipaka Tanzania.
Kwenye kusuka kuna kukosea style. Kama wanaona wanarekebisha timu yao, wao wanaona kama ni Simba mpya ya Mo, tuisubiri msimu unaokuja tuione. Simba sio mpya, kuanzia aina tu ya usajili wanaofanya. Maneno ya Ahmed Ally ni yale yale ya kila msimu. Sasa hizi anakuambia kuna mchezaji wanamsajili sijui anakimbia kama SGR. Wanakuambia sasa hizi sijui wanamshambulia waje ambao haina haja ya kuruka, yeye ni mwa anafunga. Sasa tunataka tuone kwenye ngao ya jamii mambo yakianza kuclick. Nadhani Simba ni ile ile. Yaani mgonjwa anaweza akawa ni yule yule, akawa amebadilishwa tu hospitali. Leo yuko Mloganzila, kesho yuko Muhimbili. Kwangu mimi Simba naiona ikistruggle miaka ilikuwa 5, lakini sasa hivi naiona mpaka 8. Kwa sababu yani wanafanya mambo ambayo hayaeleweki. Yaani uelewe amepumzika saa ngapi? Yaani muda engineer yuko ameenda zake Serengeti kuenjoy, ameenda zake Ngorongoro kuenjoy. Huku ni thank you, welcome. Huku ni Mangungu, huku ni Mo Dewji. Sasa Mo yupi ambaye amerudi Chama tumempoteza? Mo yupi ambaye amerudi Miquissone wamempoteza? Mo yupi ambaye sijui mashabiki wanapigwa thank you? Kwa nadhani Simba ni ile ile ndugu yangu. Otherwise kama marehemu Hans Poppe atarudi, labda wanaweza wakachukua hata FA, lakini hivi hivi I say sometimes hela hazishindi chochote. Ndio maana Chama amezichagua hela za Yanga kuliko hela za Simba. Unasema una tajiri, anatoa nini kwenye timu? Kuwa tajiri ni A, tajiri ataisaidia vipi? Sasa kila siku tajiri anakuja amepata hasara. GSM akija hapa atasema amepata hasara ya bilioni 900. Sasa mimi nadhani Simba sio nyakati za kuiongelea, ni kusubiri kuicheka ligi ikianza, mashindano yakianza ya serious. Juzi tumetoka kuchukua ubingwa mwingine, si uliuona ndugu yangu? Watu wanasema Yanga wana ligi kuu ya NBC. Yanga wana kombe la CRDB ile la FA. Yanga wamechukua tena ile kombe la mashindano ya safari. Mimi nikamwambia yani msihangaike, hiyo ni domestic tribe. Yaani utaki usitaki, unajiita mchambuzi, unajiita sijui mwandishi wa habari. Yanga tumeshinda domestic tribe msimu huu. Yaani tumeshinda domestic tribe, utake usitake. Ile la safari unaweza ukaliona ni lidogo, lakini Simba angechukua lile wachambuzi wote wangeruka nalo. Sasa kama wewe watu kombe la muungano wachambuzi wote wanawasifia Simba, kombe lenye mechi mbili. Lile la CRDB wangefanya nini? La NBC wangefanya nini? Kwa hiyo nadhani msimu unaokuja ile ngao waliochukua Tanga tunataka tuirudishe, ni ya kwetu. Ligi kuu ya NBC hilo halina ubishi. Hata NBC mwenyewe aliweka hela zake kwenye ligi, anajua ni ngumu kuwatenganisha wao na Young Africans kuwa mabingwa. CRDB kombe kama lile zuri, oh my goodness. Tunaweza vipi kulipoteza? Kwa hiyo nadhani Simba wana msimu mwingine wa majonzi, vilio. Sijaona wakimtangaza kocha mpya. Kama kocha atabaki Mgunda,
Wanamtaka kocha wa Raja Casablanca David.
David yupi huyo?
Kutokea Raja Casablanca.
Kocha wa Casablanca. Kama alikuja Benchikha wa USM Alger, ametoka kuwa bingwa wa shirikisho na ubingwa wa Super Cup uliomkutanisha bingwa wa shirikisho na bingwa wa CAF Champions League, na akafukuzwa hapa kwa aibu, akapigwa hapa vipigo mpaka na kina EF na kina Kagera Sugar. Kitu gani kingine kipya? Nadhani wangekubali kukata na Mgunda, Mgunda akajua jinsi ya kuienda ile timu. Wasisubiri msimu unaokuja mzunguko wa pili mechi ya saba wanampa tena timu Mgunda. Mambo ya kurudiana na ex kwenye mazingira magumu hayafai. Sajili zao za kitoto sana ndugu yangu. Lameck Lawi kwanza mchezaji yenyewe amemuiba, eleweki ni wa timu gani mpaka sasa hizi. Yule Debora nikimwangalia sioni, yani ni old division. Nikimwangalia yule Mpanzu da ndo nasikitika zaidi. Yaani unaweza ukamchukua mchezaji wa moto sawa kwenye ligi gani? Kwangu mimi ukiniambia unamsajili mchezaji kutoka Zambia, sijui Joseph Mutale, nitakwambia Zambia ukifunga magoli mawili huko NBC ni kona ambayo ni off target. Sasa unaenda kuchukua wapi mchezaji? Azam wenzetu wamejipata wameenda zao Colombia. Young Africans chimbo letu ni lile lile Ivory Coast. Watu bado wako Congo, bado wako Zambia. Hivi kweli unaweza Zambia yenyewe hii ambayo imefungwa na Taifa Stars unaenda kutafuta mchezaji? Watu hawako serious ndugu yangu. Hawako serious na nawaonea huruma sana sana. Cha kuwashauri kama mambo yataenda sawa, sajili nilizoziona kwenye kitabu cha Engineer Hersi zitakamilika, ngao ya jamii wasilete timu. Yaani ngao ya jamii wasilete timu.
Simba Day safari tarehe 3.
Na tarehe 3 kuna Simba Day. Yaani Simba Day haina kombe, Simba Day haina Miquissone, Simba Day haina Chama, Simba Day sijui haina Inonga. Kuna Simba Day au kuna bonanza la wainjilisti hapo kwa Mkapa. Yaani nadhani hiyo siku kama Mwamposa akiamua kufanya jambo lake afanye, sisi tunalibariki. Yaani Simba unaenda kuiangalia nini? Yaani kibiashara tena washa drop ndugu yangu. Yaani Chama, usajili wa Chama usiuchukulie poa. Ni kama umemuiba mchezaji Madrid umempeleka Barcelona. Yaani watu wanafunga funga tu kuweka mazingira. Si unaona hata thank you imekuwa ngumu kumpa ndugu yangu. Sababu ya Simba kutokumpa thank you Chama iko wapi? Kwa sababu Boko kweli tunasema kweli kapteni fantastic amefanya mambo makubwa, wamempa thank you ya kinyonge sana. Hata Chama kweli wewe kumpa thank you. Wakati tunajuaga Chama akiondoka Simba zinakujaga waraka wa amani ule unashuka, sijui tumekubaliana 1 2 3. Kweli Chama kuonekana Yanga afu Simba hawajampa thank you, wamemkosea heshima sana, na hii tunaanza nao kama deni kwenye ngao ya jamii. Yaani hii Chama anaanza nao kama deni. Chama ni mchezaji ambaye atakiwa apewe thank you wa mwisho. Juzi tuliona walimuinvite kwenye collaboration ya Chama na Simba, wanakuambia ukiona hivi kama una dimbili uelewi sijui Chama anabaki. Mimi nawazoom tu na nikupe tu za ndani. Si umeona ile picha ya kwenye mkataba ambao anasaini na Yanga ule postiwa kwenye klabu ya Yanga? Chama saizi hana muonekano ule wa nywele. Wataalamu wa mambo tulikuwa tushaona muda mrefu sana Chama na Yanga mambo ni yameisha, ni deal done. Ila wewe ambao hujui juno chimba chimba unaweza kuona Chama amesaini mkataba asubuhi. Chama muda mrefu sana Yanga Afrika. Yaani furaha nilizokuwa nazo ndugu yangu ni kubwa. Lakini haibadilishi ukweli kwamba Aziz Ki ni bora kuliko Chama.
Shukrani.
Shukrani sana ndugu.